Wale mliozaliwa sasa hivi, hii hadhara sio kushinda, hadhara kubwa kweli kweli. Kwa hiyo sasa Sheikh Muhammad Suluta, ni kunyanyua ndugu yangu, na umepewa ruhusa ya kuingiza chochote unachoweza kabla ya kumsimamisha mudiri Sheikh Samir, ili wazee wameshakuruhusu. Anakuangalia Sharifu bwana. Haya. Anakuangalia Sheikh Shaban, style baba. Wameshakuruhusu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana bi'abdihi al-mukhtar man da'ana ilayhi bil idhni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Salla alayka Allahu bari'uka alladhi bika ya mushaffa khaswana wa habana ma alika al-athhari ma'dini sirrika al-asma fahum sufunu an-najati himana. Ama ba'du, hadhuruna, sinabudi kusimama mbele zenu baada ya kuamrishwa kusimama. Leo najikuta kwenye mitihani mingi sana. Kwanza kitendo cha kuja ukalizo huku mbele huku, na nilifikiri Sharifu atanitetea, lakini ndio Sharifu tena akanikandamiza zaidi. Lakini na pia MC wetu alipokuwa akitukaribisha alifikia akasema mtu suluki. Sasa haya niliwahi kumsikia Sharifu anasifiwa akasema amina, na mimi niseme tu amina inshallah, kwa sababu ni sifa njema aliyosifiwa nayo mtume wetu Mtume Muhammad. Hata kama sina niseme amina, pengine kuna siku nitafikia huko. Lakini pia na kuonesha kwamba pengine nitafika huko ni kutoongea sana mbele ya hawa. Nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kunihudhurisha mbele zao tena wakati kama huu, na nimepewa mtihani tena wa kumsimamisha shekhe. Kwa vile nimetumwa, sina budi kufikisha. Mtu anayetumwa hana lawama. Kwa wale wa rangi kama shekhe wetu Sheikh Ramadhan Sungu, mara nyingi alikuwa anapenda sana kutiatia kirangi ndani mwake, anasema mtumwa sina lume, yani anayetumwa hana lawama. Si makamu yangu kumsimamisha, lakini kwa vile nimetumwa sina budi kutumika. Lakini pia nimshukuru sana Alhaji Lut, pengine kwa nia yake njema ndio maana hadhari imependeza pia na imedhihirisha alama za watu wema. Miongoni mwa alama za watu wema zilizodhihirika ni kitendo cha masharifu na wakubwa zetu na wazee wetu hawa kutoa machozi kwa ajili ya Qur'ani. Siku moja Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, waliwahi kuja watu kutoka Yaman, ilisoma Qur'ani wakaanza kulia, na Sayyidina Abu Bakr akaanza kulia. Baadaye akasema hakadha kunna thumma qasat qulubuna, hivi hivi Qur'ani kisomwa ndivyo tulivyokuwa tukiwa mbele ya Mtume Muhammad. Akasema hakadha kunna thumma qasat qulubuna, Qur'ani kisomwa na watu wakalia, hivi hivi kipindi kile tuko na mtume ndivyo tulivyokuwa, lakini thumma qasat qulubuna, kisha nyoyo zetu zikasusua, ikawa tena hatulii. Lakini wataalamu wanasema Sayyidina Abubakar alikuwa anajificha tu, sababu Sayyidina Abubakar mpaka anakufa amekufa kwa kilio cha kulilia na kumlilia Mtume Muhammad, mpaka amekonda. Tarehe yake kulia Sayyidina Abubakar ni ajabu sana. Lakini tushike tu kwamba hakadha kunna thumma qasat kulubuna, hivi hivi ndivyo tulivyokuwa Qur'ani kisomwa ndivyo tulivyokuwa mbele ya murabbi Mtume Muhammad.
Kisha bana sijui kitu gani kimepitikia pitikia, kasat kulubuna. Kisha.